Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana, ni baada tu ya Mbosso Khan kuonesha moyo wa majuto na kuamua kumuomba msamaha msanii Diamond Platnumz. Tunakumbuka kile kipindi ambacho Mbosso aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, ni kipindi ambacho aliachia albamu yake mpya, na kati ya ngoma ambayo iliweza kutikisa dunia ikawa ni ngoma mpaka ikaitwa goma la taifa, ni ngoma ya Power. Tunakumbuka ile kipindi baada tu ya Mbosso Khan ile ngoma kufika mbali zaidi, yakatokea maneno na tunakumbuka Baba Levo akasema kwamba Diamond Platnumz aliweza kumwandikia Mbosso Khan ule wimbo na ndio maana umefika mbali zaidi, lakini pia alimsaidia katika mambo fulani hivi pale studio na ndio maana ile ngoma ikafika mbali zaidi. Sasa Mbosso akaona kama vile ni udhalilishaji, mimi nionekane ni msanii wa kawaida, mimi nionekane ni msanii ambaye ninasubiria Diamond aweze kuniandikia ngoma. Aliamua kumjibu. Baadaye tulikuja kuona Diamond alipaniki sana baada tu ya kuona Mbosso Khan anakataa kwamba yeye hajaandikiwa ile nyimbo ya Power. Sasa ukiangalia ni kama vile walikuwa wanatamani kumuonesha Mbosso kwamba ni msanii wa kawaida, ni msanii mdogo na ni msanii ambaye hajui kuandika mistari. Sasa ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana na Diamond alimind Mbosso na kuona kwamba huyu dogo anajichukulia nani, na tunashindwa kuelewa hivi ni kwa nini wasanii wengi ambao wanaondoka katika record label ya WCB Wasafi mara nyingi sana wamekuwa ni wasanii ambao wanagombana na Diamond. Yaani Diamond hawezi kumwachia msanii kwa amani. Tuliona tu msanii mmoja Rayvanny ndo aliondoka WCB kwa amani, hatukuona kashikashi zozote, lakini wasanii wote ambao waliondoka katika record label ya WCB Wasafi wote waliweza kufanya ugomvi mkubwa au kulitokea ugomvi mkubwa baina yao pamoja na bosi wao Diamond Platnumz. Lakini pia msanii Lava Lava na yeye pia aliondoka kwa amani, hatujawahi kumsikia amekuja kulalamika kwenye mitandao ya kijamii lakini kwa Mbosso Khan na wasanii wengine ilikuwa ni tofauti sana. Sasa Mbosso Khan akaona ya nini niendelee kugombana, ya nini niendelee kuweka chuki moyoni, akaamua kuweza kumuomba msamaha siku ya leo Diamond Platnumz. Ameweza kuandika ujumbe kupitia Insta story yake, ameposti picha ya Diamond akiwa ana perform jukwaani, alafu baadaye katika ujumbe akaweza kuandika caption akasema, sijawahi kufikiria kukukosea heshima my brother, akamtag Diamond Platnumz. Najua uliponitoa toka nimetoka ya Moto Bendi, umenishika mkono mpaka leo hii nafanikiwa, mashabiki wananikubali ni kwa sababu yako. Naomba tumalize tofauti zetu tu kaka, yaishe. Nakiri nilikosea, sisi ni binadamu, chuki haijengi. Akaweka mikono pale kuonesha wazi kwamba anamuomba sana Diamond waweze kuweka sawa, kwa sababu sio kila binadamu hana mapungufu, kila binadamu ana mapungufu yake. Sasa Mbosso huenda alimkosea kweli Diamond, kwa sababu Diamond amemtoa chini, amempandisha juu, angetakiwa mheshimu, asingetakiwa kubishana katika ile comment, mambo kama hayo. Leo hii Mbosso ameona alikosea, amemuomba msamaha Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nakukumbusha.